Kiongozi wa masalafi ni nani? Aliomba kurudia maelezo hayo kwa sababu umeme ulikatika, sio? Usalafi ni nini na kiongozi wa masalafi ni nani? Muhimu sana watu wajue. Na ninasoma kwenye maelezo ya wanachuoni wetu wa kisalafi, na kama kuna mwingine ana maelezo tofauti atuletee kwamba ni wenu muongo, kiongozi wenu ni fulani, ndio. Ameulizwa swali Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi, swali namba 3 katika kitabu Al-Fatawa Al-Jaliya anil Manahij ad-Da'wiyya, juzuu ya kwanza ukurasa wa 16. Ameulizwa swali hivi: ma hiya salafia wa man zaimuhum, usalafi ni nini na ni nani kiongozi wao? Mmeelewa swali vizuri? Aljawab, majawabu akasema hivi al-Imam rahimahullah ta'ala, as-salafiyatu hiya nisbatun ila salafi, usalafi ni kujinasibisha kwa masalafu, wasalafu na hao masalafu wenyewe hum ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, watabi'una lahum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, min ahli alquruni thalathati almufaddalati min ba'dihim faman ba'dahum, katika wale watu wa karne tatu bora na waliokuja baada yao. Anasema hadhihi hiya salafia, huu ndio usalafi. Akaendelea akasema walintimau ilaiha, na kujiegemeza kwenye jambo hili, maanau, maana yake huwa lintimau ni kujiegemeza ila ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwenye yale walionayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ila tariqati ahli alhadith, na kwenye njia ya watu wa hadith, wa ahli alhadithi, na watu wa hadithi, hum ashabu almanhaji salafi, ni wale watu wa manhaji ya salafi, alladhina yasiruna alayhi, ambao wanakwenda katika manhaji hiyo, njia hiyo. Manhaji salafi ni ile njia ya wema waliotangulia. Fasalafiyatu, usalafi, aqidatun fi asma'illahi wa sifatihi, ni itikadi katika majina ya Allah na sifa zake. Aqidatun fil qadar, ni itikadi katika qadar. Aqidatun fi sahaba, ni itikadi katika masahaba. Wa hakadha fasalafu yu'minuna billahi azza wa jal, na mfano wa hivi salafu wanamwamini Allah azza wa jal, wa bi asma'ihi alhusna, na majina yake mazuri, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu, allati wasafa Allahu nafsahu biha, ambazo Allah amejisifia yeye mwenyewe, wa wasafahu biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na amemsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yu'minuna biha ala alwajhi allaiq bi jalalati llahi au bi jalali llahi, wanaziamini kwa sura ambayo inaendana na utukufu wa Allah, min ghairi tahrifi, bila ya kupindisha, wala tamthili, wala kufananisha, wala tashbihi, wala tamthili, wala kupigia mfano, wala tashbihi, wala kufananisha, wala ta'tili, wala kuacha kuthibitisha, wala ta'wili, wala kubadilisha, kupindisha maana. Wayuminuna bilqadari khairihi wa sharrihi, na masalafi pia wanaamini qadari khairi yake na shari yake. Wa annahu la yatimu imanu abdin, na kwa hakika haitimii imani ya mja hata yu'mina bilqadari alladhi qaddarahu Allahu ala ibadihi, mpaka aamini qadari ambayo Allah amekadiria kwa waja wake. Wallahu azza wa jalla yaqul, Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar. Akaendelea amma fi sahaba, akataja maelezo kuhusiana na masahaba, kisha akasema walaysa lisalafiyati zaimun, usalafi hauna kiongozi. Kama alivyo Salim Barahiyan ni kiongozi wa Ansaru Sunna Tanzania, sisi hatuna kiongozi illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama huwa imamu salafia, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio imamu, ndio kiongozi wa masalafi wa usalafi, wa kudwatuhum, na ndio kiigizo chao. Wa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qudwatuhum, na masahaba wa Mtume sallama pia ni kiigizo chao. Huu ndio usalafi na huyu ndio kiongozi wetu. Nafikiri nimesoma baada ya hapo Kuna maelezo ya ayati na hadithi zinaendelea. Lakini nimesoma maelezo haya kutoka kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Jaliya anil Manahij Da'wiyya juzuu ya kwanza cha Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi ukurasa wa 16, ndo maelezo haya. Swali la kwanza kabisa namba 3, swali namba 3. Kwa sisi hatuna mashaka na itikadi yetu na tunachokisema, hatuna mashaka. Tunakitoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam.
Unajua hapo shehe, yani fikra za Ansari Sunna, maana hatusemi watu binafsi, yani Ansari Sunna, japokuwa pia Ansari Sunna wamewapandikiza sumu hata watu wa bid'a kwamba hapa Tanzania kiongozi wa masalafi ni Shehe Abul Fadhl Kasim Mafuta, ndio wanapokuwa wanaitakidi hivyo. Je, hili likaaje?
Ansar Sunna itakidi kwamba kiongozi wa masalafi ni Sheikh Abdul Fadhl Qasim Mafuta. Si kweli. Si kweli. Hajawahi kusema wala yau wala siku moja kwamba yeye ni kiongozi wa masalafi. Abadan. Hatuna mwenyekiti, hatuna mudiru wa jimbo, hatuna mwenyekiti wa taifa, hatuna sisi. Wale ni masheikh zetu. Alafu masheikh zetu sio Abdul Fadhl, Sheikh Abdul Fadhl Qasim peke yake. Kuna Sheikh Dr. Abu Ibrahim Khamisi Imamu yuko Dar es Salaam. Kuna Sheikh Mujahid Abu Abdussalam katika masheikh wakubwa na wote wanaheshimiana. Kuna Sheikh Riyadhi Asenga Abdul Barakat na wengineo katika mashaikh. Kuna Sheikh Jaafar wa Kigoma katika mashaikh wakubwa wa Kisalafi. Na markazi ziko nyingi. Tanzania masalafi hatuna markazi kuu. Hatuna majimbo, sijui uongozi wa jimbo, hatuna. Hatuna. Sisi hatuna mambo hayo. Umeelewana? Hatuna mambo hayo. Si kweli maneno hayo. Wa illa watuletee sehemu katika maandishi, ima kutoka kwa mashekhe hao wenyewe niliowataja, au huyo waliyemtaja wao na mwingineo, au hao niliowataja, watuletee maneno yao wakisema wao ndio viongozi wa masalafi Tanzania. Hamna. Au watuletee maandiko kutoka kwa maulama wakubwa duniani huko kwa kusema viongozi wa masalafi ni fulani, na ni maneno ya makhawarij kina Salim Barehiani na wengineo masururia ndio wanaosema maneno hayo. Sisi hatuna. Huyu Sheikh Ahmad an-Najmi ni katika maulama wa Mamlakatul Arabia Saudia, ulama wetu, amesema usalafi hauna kiongozi. Ama hapa kwenye ujio usalafi ya jadida watuambia Ansar Sunna. Je, Salim Barehiani sio mwenyekiti wa Basuta? Sio kiongozi wa Ansar Sunna Tanzania? Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania sio? Wao wana kiongozi. Na yeye pia ana mabosi wake na viongozi wake. Hivyo hivyo. Umeelewana? Ni katika jamaa al-Ikhwan al-Muslimun. Ni mahizbi watu wa bid'a wa Ikhwan al-Muslimun, sio al-Sunna. Kwa hiyo haya ndio maelezo. Watuletee ushahidi. Sisi tumeleta ushahidi kwenye maneno, kwenye vitabu. Watuletee basi tuthibitishia. Umeelewana? Baina yetu sisi na wao ni vitabu. Baina yetu sisi na wao ni maulama salaf. Bainana wa bainakum alkutub, bainana wa bainakum salaf. Tuletee. Usalafi umeanzishwa mwaka fulani, mwaka fulani, alafu tuwaulize maulama wetu ni kweli? Umeelewana? Si kweli.